URBAN FRESH with Sechelela Mazanda. Story ya kwanza kabisa ni rapper nguli na mtayarishaji Travis Scott ameungana na kampuni ya Connected Cannabis kufungua rasmi kampuni yake ya bangi inayoitwa Cactus Farms. Kampuni hiyo ya Connected Cannabis inasema bangi hiyo itakuwa ina ladha ya kipekee kabisa itakayokuwa kama unakunywa wine, akimaanisha chochote Travis Scott akishika lazima kiuze. Kwa mujibu wa Green Entrepreneur, kampuni ya Connected Cannabis ilianzishwa 2009 mjini California. Connected Cannabis imekuwa zaidi kwa ukuzaji wake wa bangi tofauti kwa misingi ya kuikuza kama dawa. Kama wasanii wengine walioanzisha kampuni hizi za bangi nchini Marekani, Travis Scott hayuko peke yake. Biashara hii ina wasanii maarufu kibao wanaofanya kama Jay-Z na kampuni inayoitwa Monogram, Wiz Khalifa, Drake, Lil Baby na wengine kibao. Story ya pili inaenda kwa mke wake John Legend, Chrissy Teigen. Amechoshwa na magumzo ya mitandao ya kijamii baada ya tetesi zake za unyanyasaji kwa wasanii wengine. Well, kwenye mitandao ya Instagram, Chrissy amejitahidi kuwaomba radhi mashabiki zake kutokana na kashfa za kusemwa na wasanii wengine walioathirika na unyanyasaji huo na maneno ya Chrissy miaka ya nyuma. Anyway, this is what she said. "I don't really know what to say here. It just feels so weird to pretend nothing happened in this online world, but feel like at a in real life. Anyway, going outside sucks, doesn't feel right. Being at home alone with my mind makes me depressed. Head rest." Hayo ni maneno ya Chrissy Teigen ikiwa kwenye mtandao wake wa Instagram. Mwezi wa tano aliomba msamaha kwa Courtney Stodden ambaye ni model kutoka Marekani baada ya kutweet kitu offensive sana mwaka wa 2011 akisema ashamed and completely embarrassed kuhusu tabia yake ya zamani. Mwanamtindo Chrissy Teigen amekiri makosa yake ya awali na bado kujuta hadi leo hii. Bali kutoka kwake hadi kwa mashabiki wake kupitia mtandao wa Instagram aliandika, "All I know is I love you guys, I miss you guys, and I just needed an honest moment with you because I'm just tired of being sick with myself and all day." Anyway, that was Chrissy Teigen. Ukishuka kidogo tu kuna story nzuri sana ambayo inatoka kwa Cardi B na pia Normani. Yes, Cardi B na Normani wameachia ngoma yao mpya iitwayo Wild Side ambayo itaachiwa siku ya kesho Julai 16. Wild Side ni moja ya ngoma kati ya debut album yake ambayo imesubiriwa kwa muda sasa. Ni mrejesho wa msanii Normani ambaye alinyamaza sana kwenye game ya mziki na sasa kurudi kivingine zaidi. Akiwa ameshirikiana na Cardi B, Cardi B alionyesha support kwenye mtandao wa kijamii ya Instagram akisema the world is ready for Normani supremacy. So yes, tuko tayari kumwona Normani back in the game. URBAN FRESH only on Furaha TV. Stay locked na pia don't forget to subscribe on our YouTube channel. Drop your comments.